Huu ni msimu wa burudani and of course Bongo Touch tunasema ready for the entertainment kukuinform you na vitu ambavyo vinaendelea ku take over on social media. Sasa kama hujasubscribe, fanya hivyo haraka na chap kwa ili uwe wa kwanza kupata info ambazo zinaendelea kufanya poa, lakini pia ukiturn on alama notification utakuwa umefanya poa sana, lakini pia ukimshtua mshikaji wako ukamwambia afanye hivyo itakiwa kinyamwezi kabisa. And of course leo na kuhamisha kwenye headlines za Bongo Touch na kuleta hapa kidogo kwenye Info1Extra, and of course mimi naitwa Abudu Panso na hizo ukaniita Tanzania, and leo nakuletea vitu ambavyo vinaendelea kufanya poa Unyamwezini. Hapa takuwa napiga story ambazo zinaendelea kufanya poa nje ya nchi, I mean Unyamwezini, kuanzia Nigeria pale Kenya, Marekani na vitu kama hivyo. Sasa leo nakupeleka moja kwa moja mpaka kwa mshikaji wetu kabisa, mimi napenda kumuita shemeji, namzungumzia Rotimi cause ana run out right now, na dada yetu kabisa namzungumzia Vanessa Mdee, and of course wanafanya poa sana na wana mtoto right now, so moja kapo ambayo inafanya poa kabisa. Sasa mshikaji wetu wiki iliyopita aliweza kupata shavu la kuweza kutunga nyimbo, kuitungia nyimbo timu ya Atlanta Falcons ambayo ipo kule Marekani katika jiji la Atlanta kwa ajili ya msimu ukianza, na nyimbo yao ambayo watakuwa wanakiwasha nayo. Sasa nyimbo hiyo mshikaji wetu imeweza kumletea kisanga, and of course baada ya timu ya Atlanta Falcons kumfuata na kumwambia bwana, sisi tunataka nyimbo, so yeye akuweza kulichukulia poa, akaingia zake studio akatoa nyimbo ya kuwasifia washikaji wote ambao wanapatikana katika timu hiyo. And of course nyimbo ilikuwa inaitwa Rise Up, yani inaitwa mpaka right now Rise Up. Sasa mshikaji wetu ameweza kupata kisanga cha ubaguzi baada ya kutoa nyimbo hiyo, and of course watu wengi sana wameweza kumjia juu Rotimi kwamba why Atlanta Falcons wamemfuata mshikaji, cause mshikaji sio mtu wa jimbo la Marekani, sasa why imekuwa kwake. Na mmoja kati ya watu ambao wameweza kuweka comment zao ni T.I., mshikaji ambaye anapatikana kule Atlanta, ameweza kufunguka vitu vingi sana na kuweza kumkosoa Rotimi kwamba why wamemfuata mshikaji, cause mshikaji sio mtu wa Atlanta, anatokea jimbo lingine kabisa, anatokea New Jersey. Sasa yeye kwa nini ameweza kupewa dili hilo wakati kuna wasanii wengi sana ambao wanapatikana Atlanta? Lakini vile vile mshikaji T.I. ameweza kufunguka kwamba mshikaji Rotimi sio mtu wa Marekani, so at least angepewa mtu wa Marekani. Sasa yeye ni mtu ambaye anatokea nchi tofauti kabisa na Marekani, so watu wengi wameweza kuweka comment zao na kuweza kukosoa kwa nini Atlanta Falcons wameweza kumpa dili hilo Rotimi, lakini Rotimi yeye hajaweza kufungua chochote mpaka right now, lakini watu wengi wenye asili ya rangi nyeusi wameweza kumjia juu T.I. kwa nini ameweza kumkosoa kama hivyo mshikaji wetu Rotimi. So I don't know nini kitaendelea, lakini mimi naona ni poa tu, ni poa tu, kwani si msanii anapatikana Marekani au vipi bwana? Sasa story nyingine ambayo tunayo leo kutokea Unyamwezini inahusu mshikaji wetu kabisa, I mean rapper Cardi B ameweza kuingia studio na mkongwe kabisa rapper Lil Kim, mshikaji fulani hivi ambaye anafanya poa sana na ameweza kufanya poa kwenye game ya hip hop, and of course Cardi B ameweza kuingia studio na rapper huyo na kusema kwamba imekuwa ni ndoto yake kuweza kuimba na Lil Kim kwenye industry yake ya music na anawish siku moja aweze kuimba naye. So kuingia studio kwake ni moja ya mafanikio makubwa sana ambayo ameweza kuyapata, and of course Cardi B ameweza kufunguka kwamba Lil Kim ni moja kati ya mtu ambaye yupo kwenye mipango yake ya kuwaingiza katika albamu hiyo. So mshikaji ameweza kufuata kama shavu hivi la kuingia kwenye albamu ya Cardi B, lakini pia Cardi B ameweza kupata shavu la kuweza kuingia studio na mtu legend kabisa kwenye game ya hip hop, na kama alivyoweza kusema kwamba imekuwa ni ndoto yake kubwa kabisa kuweza kuingia studio na mtu kama Lil Kim. Na Cardi B huyo hapa ameweza kufungua kwamba imekuwa ni ndoto yake ya muda mrefu kuingia studio na Lil Kim akiwa Swizz Beatz. Yo.
I got everybody. This is how I'm feeling. Yo, Swizzy.
Yeah, what we talking about?
Yo, Ferg. We ain't missing nothing. We zone zoning.
Zone.
We zoning zoning.
It's zone zone. You heard?
Yeah, sasa story nyingine ambayo inaendelea kutrend huko Nyamwezini ni story ambayo inamhusu mshikaji wetu kabisa kutokea hapo Nigeria, namzungumzia Wizkid Kidayo. Lakini baada ya kufanya vitu vingi sana last week, I mean kununua mandinga 7 ambayo watu wengi sana waliweza kuweka comment zao na kudoubt na vitu kama hivyo. Sasa mshikaji alikuwa anakiwasha pale Canada, and of course kulikuwa kuna tamasha la Rolling Loud Canada pale, washikaji wengi sana waliweza ku take over pale, watu mashuhuri.
Na vitu kama hivyo. Watu wengi sana, majina makubwa yalikuwa hapo. Sasa mshikaji wetu aliweza kufanya show moja lit sana, and of course moja kati ya vitu ambavyo vimeendelea kutrend sana, kuchukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii ni issue ambayo inamhusu mshikaji huyo kuweza kuvunja rekodi ya kulipwa, ikitokea kwamba watu wengi sana wameweza kufanya show kutokea Afrika, lakini kwa Wizkid imekuwa tofauti kabisa, cause yeye ni msanii wa kwanza kabisa kutoka Afrika kulipwa zaidi ya bilioni 2 kufanya show moja tu ya Rolling Loud. So mshikaji wetu anaendelea kufanya poa sana, and of course milango ya Wanigeria inaendelea kufunguka kinoma noma. What your comment? Unadhani ni msanii gani ambaye anaweza akafanya show kwa bilioni 1 hapa Tanzania? Unaweza ukaweka maneno yako hapo chini ukaniambia unadhani msanii gani ambaye anaweza kuvunja record ya Wizkid au kufanya show tu kwa bilioni 1. Unadhani msanii gani ambaye anaweza kufanya hivyo? Lakini pia tuwenzetu kwa mshikaji wetu kabisa Rema ambaye nimeweza kumzungumzia sana kwenye headlines za Bongo Touch. Sasa mshikaji wetu ameendelea kutrend na video yake ya Calm Down ambaye ni remix ambaye ameweza kuifanya na Selena Gomez, and of course video hiyo inaendelea kushika rekodi ya kuweza kutazamwa zaidi, ikiwa ameweka rekodi Afrika ya kufikisha viewers milioni 3 baada ya masaa machache tu. So mshikaji anaendelea kutake over kutokea kipande cha Nigeria, and of course moja kati ya vitu ambavyo vimeendelea kuwapa watu matumaini sana pale Mavin Record, kuwainua washikaji wengine ambao wanakuja, lakini pia Rema ameendelea kufanya poa sana na kuweza kufanya poa kwenye muziki wa Afrika. So milango ya Afrika inaendelea kufanya poa, and of course sisi ndio kitu ambacho tunakihitaji. Tunamuona Wizkid huyo hapo, Rema huyo hapo, na vitu vinaenda na vinajiweka tu vyenyewe, si ndio? Mimi naitwa Abudu Pansa, naweza ukaniita Tanzania, and of course hizi zilikuwa ni Info1Extra kutokea Unyamwezini zaidi. Baadaye baadaye tukutane kwenye headlines za Bongo Touch. Yeah, sasa mwambie tu mshikaji wako eti aweze kusubscribe, na wewe kama hujasubscribe, subscribe ili uwe wa kwanza kupata mainfo kama haya na mastori kama haya. Sasa cha kufanya tu hapo ni kitu rahisi sana, usiondoke, endelea kutembelea peji za Bongo Touch pale Instagram natumia Bongo Touch, lakini pia hapa YouTube unaweza ukabakia hapo hapo. Don't go nowhere. Yeah.